And we have to do something.
Kundi la tatu ni ile kundi ambalo unaona sio la hadhi yako.
The third group is the group that you consider not belong to your.
Nimelifanya namna hiyo ili nisikwambie unaowachukia, maana najua ungesema mimi simchukii mtu, mimi simchukii mtu, unavyojihesabia haki.
I mean like this, that you can say, ah, no, I hate no one.
Lile kundi unaloona sio la hadhi yako.
This is the group that you think is not in your level.
Yaani wewe ni mtu fulani hivi na wao si wao.
You are a person of certain reputation.
Wewe una heshima fulani hivi na wao hawana hiyo.
You are honorable, but they are not.
Umejichukulia wewe ni mtu maalum namna fulani.
You consider yourself special somehow.
Yaani kitafsiri nyingine ni kama unawachukia lakini sio hadhi yako, sema amina.
In other words, it's like you hate them, but no, not your level.
Lakini nimekutenga tu usiwaite unawachukia, maana wewe umeokoka.
I just don't like you to call you hate them.
Na imeandikwa mpende jirani yako. Sijui kama darasa la kupenda wote umevuka.
It's written that love your enemy. I don't know if you pass this class of loving all.
Yaani kuna watu ambao ukiwasogelea wewe mwenyewe unaona unachafukwa,
Again, there are people, when you get close to them, you feel that you will get, soiled.
na wenyewe wanahitaji msaada kutoka kwako.
They also need help from you, whom you have taken down, whom you have lifted up,
Nani umemshusha? Nani umempandisha? Nani unamheshimu moyoni? Nani unamdharau moyoni?
whom you respect in your heart, whom you don't.
Ndio unamsikia mtu anasema hawezi kuniambia kitu bwana,
A person say, he can't tell me anything.
labda fulani aongee, yeye ni nani?
Maybe so and so, but who is he? Who is that person?
Yeye ni nani? Kundi hili nalo lina baraka,
This group also has blessing.
na Mungu anategemea wewe usimame kwenye nafasi yako na uwe baraka kwa namna fulani.
And God expects you to stand in your position and to become a blessing
Yule unayeshindana naye kwa siri moyoni,
the person was struggling with in your heart secretly.
akivaa hivi na wewe ukija unavaa kama yeye.
When you dress like this, next to you, you dress like that person.
Yule ambaye unashindana naye
The person with whom you are fighting.
kila ukimwangalia na unaona unasema aya, anajionyesha ana hela, nitamuonyesha na mimi.
Every time the person say, he show himself off as he got money, I'll show him.
Anajionyesha ana kibali kanisani, ngoja
He show his favor in church, just wait.
na mimi naongeza bidii.
I'm only increasing some efforts.
Mungu anakuambia na hao nao kuna kitu ambacho Mungu anataka akiangalie kwako.
God is saying, even these people, God wants to have something in you for them.
Mwangalie Yesu na safari yake na Yuda.
Look at Jesus in his journey with Judas.
Yesu alijishusha kwenye level ambayo Yuda alimuona kama hana maana.
Jesus took the low profile to the extent that Judas thought him meaningless.
Unajua, nisikilize.
Just listen.
Yesu alijishusha kwa Yuda
Jesus took himself down, he humbled himself down
katika kiwango ambacho Yuda akafikiri nina haki ya kuendelea kumchezea ninavyoweza kumchezea.
to the extent Judas thought he had the right to continue to just deal with him.
Sio mara ya kwanza ameharibu huduma ya Yesu, tumesoma.
Not the first time Judas destroyed the ministry of Jesus.
Amewashawishi watu wakaondoka. Yaani unajua kwa mara ya kwanza kumewahi kutokea na mpasuko kwenye huduma ya Yesu, division in the ministry of Jesus.
You know, for the first time there was a faction in the ministry of Jesus.
Pasuko kuanzia paa akagawa watu
There was a faction in power and people were divided.
na Yuda akabaki.
And Judas remained.
Halafu Yesu bado anamwangalia, anamuona rohoni, anagundua we kifo chako usipotubu kiko mbele.
Jesus still looking at him. In the heart, he says, if you don't repent, your death is imminent.
Wale watu ambao moyoni mwako hakika yake kuna kitu na hujui,
The people who, in your heart for sure, there is something and you are not aware.
au saa zingine unajua kabisa.
Or sometimes you know completely.
Hasa wanawake ndio wana mudi,
Especially ladies, they have the mood.
yaani wanaweza akaamka tu ameamua wanune,
They can wake up in the morning and they're frowning.
wameamua wazire.
They decide to frown.
Ni wazuri sana, wanaweza akasimama miaka 7, ni mtumishi mzuri wa Mungu.
They are so good. They can be for 7 years, minister of God. 7 years.
You women, so after 7 years she's a Satan assistant.
Wanawake, baada ya miaka 7, amebadilika kuwa msaidizi wa shetani.
Na akiambiwa unafikiri anaamka sasa. We!
And when they are told, will they wake up?
Wana mashindano hadi ya vitenge.
They have competition even for rappers.
Wewe mbona hujanunulia kitenge? Mama fulani nimemuona jana amevaa kitenge.
You have not bought for me rapper. I saw so-and-so woman yesterday, she has a new rapper.
Wewe mbona hujafanya hivi? Na
You have not done so-and-so.
imani yako haina faida kama hutakuwa msaada kwa mtu yoyote.
Your faith is meaningless if you are not a helper to another person.
Na haya ni makundi 7 ya watu ambao lazima ukawe msaada wao kwa sababu ya imani ulionayo.
And these are the 7 groups of people for whom we must have a help because of the blessings you are having. Hallelujah.
Kundi la ngapi? La 4, si ndio?
The fourth group now.
Kundi la watu ambao wamepatwa na majanga na maswahibu ya dunia hii.
The group of people who has encountered calamities in the world.
Watu waliokutana na vitu vizito.
The people who have encountered tough things.
Wapendwa, dunia inatoa mambo magumu.
Brethren, the world is giving to people hard things.
Dunia ina mizigo mizito ambayo haiwezi kubebeka.
The world has got heavy burdens that cannot be carried.
Wako watu wana magonjwa
Some people have sicknesses.
ambayo madaktari wenyewe hadi leo hawajagundua ni ugonjwa gani.
The doctors have not discovered what kind of sicknesses those are.
Wako watu magerezani ambao kesi zao hata hazijulikani ni nini.
There are people in prisons whose cases are not known, not clear.
Nina uhakika leo tukisema tunanyanyuka hapa tunaenda pale Muhimbili, kuna mtu tutamkuta ametelekezwa hapo miaka 3.
I'm sure if we just raise up now and go to Muhimbili, you'll find someone being left there for 3 years.
Ndugu, imebidi wamkimbie, maana wanaona sasa huyu atatumalizia pesa zote tulizonazo.
The relatives have run away because they see this one is going to take all the money we're having.
Huyu anakungoja wewe,
This one is waiting for you.
wewe mwenye imani, wewe utakayekuwa na hela kesho, wewe utakayebarikiwa kesho, wewe utakayeinuliwa cheo kesho, wewe utakayepewa heshima kesho, wewe utakayekuwa kiongozi kesho, anakungoja wewe, maana wewe uliumbwa kwa ajili yake.
The one with faith who can have money tomorrow, who can be blessed tomorrow, who can be promoted tomorrow, who will be honorable tomorrow, who can be a leader tomorrow, is waiting for you because you were created for him.
Imani yako haitakuwa na maana kama hutakuwa msaada kwa huyu.
Your faith is meaningless if you won't be a help to another person.
Sikufundishi tu kuwa na imani.
I don't teach you only to have faith.
Imani itakayokupa gari, lakini jirani yako akafa ndani kwa sababu alikosa ambulance ya kumpeleka hospitali.
The faith will give you a car, but your neighbor should die because he got to no ambulance to take to the hospital.
Hapo unasema siwezi kutoa gari yangu bwana.
And you say, no, I can't give out my car.
Asije akafia huko akatoa akaweka gundu.
It should not die in my car and it cause a bad omen.
Wale watu ambao wamefungwa magerezani huko,
The people who are thrown in prisons,
ambao hakuna mtu wa kumtembelea. Yaani kuna watu wamefungwa gerezani kule.
there's no one to visit them. Some people in prison, you are there.
We, si mlikuwa huko? Hawatembelewagi.
No one visits them.
Weka microphone
Wapo wengi tu baba, wapo ambao watu wengi hawana, wengine hawana ndugu, wamechokwa na ndugu zao.
Hawana ndugu au wanao. Weka microphone karibu.
Some people, some they are there.
Wamechokwa, wako huko ndani.
People are tired. They are in prison.
Yesu akasema, nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama.
Jesus said, I was sick. You came to see me.
Imani yenu iliwatuma mkawa msaada kwangu.
Your faith sent you to become a helper to me.
Nalikuwa uchi, kaja mkanivika.
I was naked, and you came to clothe me.
Imani yenu iliwasukuma kuwa msaada.
Your faith forced you to become a helper.
Wale watu ambao wamepatwa na mambo magumu ya dunia hii
Those people who have encountered some calamities in the world, they need your help.
wanahitaji msaada wako. Baada ya Mungu kuinua wewe,
After God has lifted you up,
waone tofauti na uwezo wa Mungu aliofanya kwenye maisha yako.
see them differently in the power of God has done upon you.
Na kukumbusha,
I remind you, it's not about your vision.
si maono, si maono kama ni wewe,
It's not vision. It's not vision if it's only about you.
ni maono kama ni watu wengine.
It's only vision if it is for other people.
If you are living for yourself, you are not fulfilling any vision.
Kama unaishi kwa ajili yako,
If you are living for others,
kama unaishi kwa ajili ya watu wengine,
and when I say others, I don't mean your children, no.
ninaposema wengine simaanishi watoto wako.
When I say others, I don't mean your husband and your wife only.
Ninaposema wengine simaanishi mke wako, mume wako.
Hayo ni majukumu ya lazima, ungeweza ungejizuia usingezaa.
Those are responsibilities that you have. If you could,
Hayo ni ya lazima, tena umeyaweka wewe mwenyewe.
those are compulsory.
Mungu ni msaada kwa watu kupitia watu.
God is a help to men through men.
Yaani kuna vitu vingine lazima ujue, ule msaada wanaomuomba Mungu, wewe ndio una kazi ya kufanya.
You know, there are other things you must know that help they ask from God. You are the one at that assignment.
Mara kibao watu wamekuja ofisini kwangu pale, man of God,
Most often people have come to my office wakasema, mtumishi wa Mungu,
naomba sana uniombee
I'm asking for you, pray for me.
na uhitaji wa milioni 1.
I need 1 million.
Yaani kuna kitu Mungu anataka afanye.
You know, God wants to do something.
Alafu namwekea mkono.
And I lay hands.
Mungu ananiambia sasa huyu
God says, now this one,
wewe ndio unajibu, sio mimi.
you are the one having the answer. It's not me, God.
Yaani hili sio ombi kama limefika kwako.
This issue is not the prayer to come to me.
Na inabidi utii.
And you are supposed to obey.
Sasa usije ukaanza kuona watu wamebarikiwa ukawafuata ukawaambia ndo ombi langu, ndo nimekuja mimi ndo ombi.
Now, don't now,
La nne, la tano. La tano, si ndio eh?
the fifth group.
Ya, hili ni kundi la watu ambao wamekataliwa katika jamii.
This is the group of people who are rejected in the community.
They are neglected in the society.
Wamekataliwa katika jamii.
Unajua
Do you know,
ni tabia ya watu kutenga watu.
is a character of people To discriminate other people.
Lakini sio tabia ya Mungu kutenga watu.
But it's not the character of God to discriminate against other people.
Na ndio maana hata wanadamu wa kwanza walipomtenda Mungu dhambi, Mungu aliwatembelea.
And that's why even the first people sinned against God, God still visited them. People understand this.
Yaani kuna watu ambao hawako tayari kuchafuka na wengine.
Some people are not comfortable to be soiled with other people.
Wanajiona ni wasafi, kumbe wana nafuu tu.
They consider themselves so clean, not knowing that it's just they are better.
Ni sawa na mtu aliyeosha miguu na mikono, lakini huku kwingine hajaoga.
Amen. It's like a person who washed their legs and hands, the other parts of the body has not bathed.
Akitokea mbele za watu anaonekana kama si msafi.
When you appear before men, it looks like
Kuna watu ambao kwenye jamii wametengwa,
there are people in the community, they are neglected.
tabia zao zinajulikana,
Their characters are known.
watu wanawaona na wanasikia maneno yao.
People see them and you hear their words.
Kazi yako wewe sio kuwajaji hao watu.
Your work is not to judge those people who are neglected.
Kazi yako wewe sio kuwasema hao watu.
Your work is not to backbite against those people.
Kazi yako wewe sio kukaa kikao na kueneza uchafu wa hao watu.
Your work is not to sit in a council and spread their wickedness.
Kazi yako wewe ni kuwapenda na kuwaombea neema ya Mungu ishuke kwenye maisha yao ili Mungu awabadilishe hao watu.
Your work is to love them so that the grace of God can come upon them and God can transform their lives.
Ungekuwa Mungu wewe ungewatembelea Adamu na Eva?
If you were God, would you visit Adam and Eve?
Ungekuwa Mungu wewe ungewatembelea Adamu na Eva?
I'm asking, if you were God, would you visit Adam and Eve?
Aliwatembelea wakuwatembelea?
Did he visit them or not?
Moja ya kitu nimekuja kujifunza ni kwamba
One of the things I come to learn is,
pamoja na wanadamu kuishi maisha mabaya wanaoyaishi, Mungu hachoki kutembelea kwenye milango ya mioyo yao.
with men living the kind of wickedness, God is never tired to visit in the doors of their hearts.
Na ndio maana hata nikwambie, kuna makahaba utawakuta mbinguni na hautaamini.
And that's what I want to tell you. There are prostitutes, will find them in heaven and won't believe that.
God, no matter how people, jinsi ambavyo wameneglect Mungu na kumwacha.
No matter how people have neglected God,
My friend, God is still coming in their heart and knocking.
Mungu bado anagonga katika milango ya mioyo yao.
Anawatembelea.
Is visiting them.
Ni kweli wameacha kanisa.
Truly they quit church.
Ni kweli wameacha imani.
Truly they quit faith.
Ni kweli kuna maisha wanayaishi, lakini ndani yao bado anagonga.
Truly there is a life they live. But inside of them, God is still knocking.
Anasema, this is not you.
Anasema, sio wewe, sio wewe huyu.
Go back to your position. Kuna watu mko hapa mnaelewa ninachosema, mmewahi kuishi duniani huko, mlitoka kanisani mkaenda duniani.
Rejea, rejea. Some of you understand. You live in the world, you understand.
Utagundua ya kwamba Mungu hakuwahi kuacha kuja kugonga mlango wako.
You'll come to know God never stopped coming knocking at your door.
That's one among of the nature of God.
Hiyo ni moja ya asili ya Mungu.
Na kitu kingine nimejua ni kwamba haijalishi mwanadamu yuko kwenye dimbwi la dhambi kiasi gani, bado sauti ya Mungu huwa anaijua.
And another thing I've come to know, regardless in whatever pit of sin a man is, still the voice of God is known.
Hivi vitu viwili usivisahau kwenye maisha yako.
Don't forget these two things in your life.
Maisha yako hii itakusaidia kuelewa.
In your life, this is going to help you.
Haijalishi wameenda mbali na Mungu kiasi gani, Mungu ni tabia yake kuendelea kuwatembelea hata katikati ya hali mbaya walizonazo.
Regardless how far people are separated from God, God is a character. God has got a character of visiting them even in their wicked situation.
Lakini pia usisahau ya kwamba pamoja na hayo yote na umbali walioenda, hawaisahau sauti ya Mungu.
But not forget that with all the things, the distance they have walked, they never forget the voice of God.
Na kwambia kuna makahaba wanaojua watumishi wa Mungu wa kweli ni wapi na matapeli ni wapi.
I'm telling you, the prostitutes know where the true ministers of God are and where the scammers are.
Huwezi kuwadanganya pamoja na kwamba ni makahaba. These are two things.
Haya ni mambo mawili.
It's true.
Ni kweli
Someone can be far away from God,
mtu anaweza kuwa mbali sana na Mungu,
but God will never quit to knock in his heart.
lakini Mungu hataacha kugonga mlango wa moyo wake.
Ye mwenyewe ndo ataamua ikataa hiyo sauti mpaka afe.
He himself decided to deny that voice until they die.
Then sio hivyo tu, Mungu hatamnyima sauti kwa sababu ataijua tu sauti ya Bwana wake.
Not only that, God not deny him the voice. Surely we know the voice of the Lord.
Ataijua sauti ya Bwana wake.
We know the voice of his Lord.
Kuna watu waliokataliwa kwenye jamii.
There are people denied in the community.
Wengine wameingizwa kwenye ushoga, walikuwa wapendi.
Some were brought in homosexuality they never liked.
Wanahitaji kanisa liwe faraja na msaada kwao, waombee wafunguliwe kwenye hizo roho.
They need the church to be the help and their comfort, to be delivered from those spirits.
Wasiliogope kanisa, bali waone kanisa ni sehemu ya kukimbilia.
They should not be afraid of the church, but should consider the church a place to run to.
Na wakija wakutane na Mungu,
And when they come to church, they have to encounter God.
na kanisa liwe tayari kuwasaidia watu wa namna hiyo.
And the church would be willing to help them.
Sasa akiingia kanisani wanamtenga,
Now, when they come to church, they have been discriminated, they're excommunicated.
ana dhambi.
This one is a sinner.
Hafai huyu.
Is not good for nothing.
Stahili kuwa pamoja na sisi.
Is not worthy to be with us.
Akishamkiri Yesu Kristo na kumwamini Yesu moyoni mwake na akaanza kwenye madarasa ya kiroho, huyo ni mwenzenu.
When he confessed Jesus Christ and believed Jesus in their heart and to begin the process of spiritual classes, This is your call.
Aibu yake iliyopita imepita.
Is the A shame part.
Hata wakimsema hayo, wewe hayakuhusu, kwa sababu Mungu amemsafisha, amemtakasa, amemfanya kuwa chombo chake. Aliye upande wa Yesu na aseme amina hapa.
Amen.